Yes, hello champions, karibu katika siku ya tano kati ya zile siku 90 za 90 Days Game Plan, na leo tutaenda kuangalia ni namna gani unaweza ukajenga confidence kwenye biashara ya mtandao. How to build your confidence in network marketing. Kabla sija kuonyesha namna gani unaweza kujenga kujiamini kwenye biashara ya mtandao, nikwambie kwamba kuna msemo mmoja ambao napenda kuutumia. Eric Cole anasema kwamba confidence always comes from competency. If you are competent enough in whatever you are doing, you are confident. Manake nini? Kwamba siku zote kujiamini kunatokana na kuwa na uwezo wa kile ambacho unakifanya. Kama na uwezo unaozungumzia hapa, nazungumzia uwezo, nazungumzia maarifa, kuwa na maarifa, kuwa na ujuzi wa kile ambacho unakifanya. Ndivyo vitu ambavyo vitakupatia kitu kinaitwa confidence, kujiamini. Hauwezi ukajiamini kwenye kitu ambacho hujui kinafanyikaje. Manake nini? Kama unahitaji kutafuta confidence, anza kufocus katika ujuzi wako. Focus na wewe. Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa ya networkers wanapoanza hii biashara huwa wana focus sana na bidhaa, wana focus sana na mfumo wa malipo, wana focus sana na kampuni, wana focus sana na upline. Kitu ambacho kinawafanya wasiweze wakose kujiamini. Wakati huo wanaweza kaona wanajisaidia au itakuwa njia rahisi ya wao kujenga biashara, lakini ngoja nikwambie, acha kufocus na upline, acha kufocus na kampuni. Kuanzia leo anza kufocus na wewe. Kama unahitaji kujenga confidence au kujiamini katika network marketing, jiambie kwamba kuanzia leo naenda kufocus na mimi. Na wewe utafocus kuhusu nini? Kuhusu kwanza mtazamo, lakini ujuzi. Nimekuwa nikizungumza kila siku. Utakapojenga ujuzi wa kile ambacho unakifanya, basi utakuwa na confidence ya kutosha kwenye hicho kitu. Yes, unakuta mtu amejiunga anakwambia mimi, mtu ana hata kama una siku moja, fanya kile ambacho unatakiwa kufanya bila kutegemea usaidizi wa mtu fulani, sababu utakapofanya mara nyingi ndipo utajenga kitu kinaitwa confidence. Sasa watu wengi kwambia, kiongozi na mtu wangu naomba unisaidie kuongea naye, kiongozi na mteja wangu naomba unisaidie kumclose, kiongozi. Kwa focus yao, yeye akipata mteja, akipata mtu wa kujiunga, inahamia, focus yake inahamia kwa upline. Simaanishi ni vibaya, lakini ni kitu ambacho hutakiwi kuendekeza, kwa sababu wewe utajengaje confidence bila kufanya wewe mwenyewe? Kwa hiyo njia pekee ambayo itakusaidia wewe kujenga confidence katika network marketing ni kumaster, tunasema kumaster zile juzi muhimu ambazo unatakiwa kuwa nazo, ambayo ya kwanza kabisa ni how to find prospects, namna ya kutafuta walengwa wako au watarajiwa wako. Ujue, nenda kajifunze namna ya kutafuta watu, iwe online au offline. Njia ya pili, jifunze namna sahihi ya kualika hawa watu. Njia ya kitu cha tatu, jifunze namna ya kuwasilisha, namna ya kufanya presentation kwa hawa watu ambao umewalika tayari. Hiyo njia ya tatu. Yes, njia ya nne, jifunze namna ya kufanya follow up kwa usahihi, namna ya kuwafuatilia. Njia ya tano, jifunze namna ya kuhandle objections, namna ya kujibu vipingamizi kwa usahihi. Na mwisho, jifunze namna ya kupromote events, iwe ni company events, events za matukio ya kampuni, mikutano ya timu, iwe online iwe offline. Nenda jifunze namna sahihi ya kupromote hizi events. Ukiweza kufanya hayo mambo sita, na kuhakikishia utajikuta you are confident enough, utajikuta automatically unajiamini. Kwa nini? Kwa sababu una ujuzi. Kama hujui namna ya kutafuta watu, ukikutana na mtu utashindwa huyu mtu uongee naye nini, kwa sababu hauna cha kuongea naye, hauna ujuzi wa kuongea na huyo mtu. Lakini kama unajua how to prospect, unataka kumwalika, kama unajua how to invite, Namna ya kumwalika, hauwezi ukashindwa, lazima utamwalika, lakini kama hujui utakosa confidence ya kumwalika yule mtu. Nataka nizungumze nini? Yapo maneno mengi sana kuhusu kujenga kujiamini kwenye hii biashara tunayoifanya, na asilimia kubwa ya networkers wanafikiri mtu ambaye anajiamini kwenye biashara, amejenga confidence kwenye biashara, ni yule ambaye anaingiza pesa nyingi. No, pesa zina confidence yake, lakini kama unahitaji confidence ambayo itakusaidia kujenga biashara yako kwa ukubwa na kwenye network marketing, ni pale ambapo utaamua kujifunza namna ya kutafuta watu, namna ya kuwaalika, namna ya kufanya presentation, namna ya kufanya education, namna ya kufanya follow up, namna ya kuhandle objections na namna ya kupromote events, matukio kama seminar, meeting na kadhalika. Ukimaster ujuzi wa kufanya hivyo kwa usahihi, utashangaa automatically unakuwa na unajiamini kwenye kile ambacho unakifanya. Na watu wengi wamekuwa wakwambia, kiongozi, naomba uzungumze na mtu fulani, naomba unisaidie kuongea na mtu, naomba unisaidie nini. Maana yake nini? Huyu mtu yeye amefocus kwamba nikipata mtu hapa itanisaidia, nikipata hiki kampuni itanisaidia, nikipata hiki manager atanisaidia. Lakini ngoja nikwambie, upline anajenga biashara yake na wewe unajenga biashara yako, na biashara yako ikifa ya upline itaendelea, na biashara ya upline ikifa ya yako wewe itafanyaje? Itaendelea. Maana yake nini? You have to take full responsibility to build your business, kujenga biashara yako. Kitu kibaya ni kwamba networkers wengi wako tayari, wanahitaji kujenga biashara yao, lakini hawako tayari kujifunza ujuzi ambao wanahitaji ili kujenga biashara yao. Usiwe wewe kuanzia leo, nenda kabadilike, nenda kamaster huu ujuzi kwa usahihi. Uzuri ni kwamba vipo vitabu, zipo courses. Kuna kitabu cha GoPro cha Eric Worre ameeleza namna ya kupata watu, kualika watu, kuwasilisha, kufanya follow up kwa usahihi. Ukiweza kumaster kile kitabu, lazima utakuwa umefanikiwa kujenga confidence kwenye network marketing. See you guys, tukutane katika siku ya sita. Bye bye.